Mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunakuletea kipindi chako kipya cha Tuyatunze Mazingira kutokana na athari ambazo zimezidi kuendelea kujitokeza katika dunia yetu. Kupitia kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, kitakusaidia kujua ni kwa namna gani unaweza ukayatunza mazingira. Na kupitia kipindi hiki cha Tuyatunze Mazingira kitaweza kukutanisha na watu mbalimbali wakiwemo wataalamu na wadau mbalimbali wa mazingira, akiwemo waziri aliyekuwa waziri wa mazingira Tanzania na watu wengine wakiwemo viongozi wa dini. Mpenzi mtazamaji, lengo hasa la kuleta kipindi hiki ni kuweza kupatia maarifa ya jinsi gani unaweza kuyatunza mazingira. Na kipindi hiki kitakwenda kuruka live kila Jumamosi. Nikutakie utazamaji mwema.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI TV popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba u mzima na unaendelea vyema na majukumu ya kila siku. Ninatumaini kwamba unatufuatilia vyema katika vipindi hivi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikurushia, na kwa namna pekee sasa tunawaletea kipindi kipya cha mazingira. Kipindi hiki cha Tunza Mazingira Yetu kwa kweli ni msukumo kutoka katika barua ya kichungaji maarufu kama encyclical ambayo alitoa Baba Mtakatifu Francisco mwaka 2016 akizungumza juu ya kutunza mazingira yetu na akisema kwamba dunia yetu hii ni nyumba yetu ya pamoja na kwamba kila mmoja ana nafasi katika kuitunza, kuiendeleza na kuistawisha. Ni matumaini yangu kwamba tumekuwa tukijitahidi sana kuyafanya hayo. Lakini kwa bahati mbaya tumeshuhudia katika ulimwengu wetu wa leo athari nyingi za kimazingira ambazo zimekuwa zikisababishwa na shughuli za mwanadamu na hasa kutokana na shughuli za kujipambania kujipatia mahitaji yake ya kila siku, na hivyo tumekuta tukiathiri ulimwengu, tukiathiri mazingira, tukiathiri maji, tukiathiri hewa, udongo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa kuwazingatia watazamaji wetu na kwa kuzingatia ulimwengu, tumewaletea kipindi hiki, lengo likiwa ni kutukumbusha na kuturudisha katika misingi ya kule tulipotoka na kutupatia tafakari itakayotusaidia kuweza kutatua shida hizi za kimazingira ambazo tuko nazo. Kwa hiyo niwaombe mkifuatilie kipindi hiki kwa moyo radhi, kwa moyo wa upendo. Na kuhusu mtangazaji wa kipindi hiki kama mtakavyomuona ni mwanafunzi wa sekondari, ni kijana mdogo ambaye mnaona kabisa amejitosa, akijituma kwa bidii na akijitahidi katika kutupitisha kwa watu mbalimbali na kutupatia maarifa yanayohusiana na kutunza mazingira. Kwa wakati kama huu, akiwa kama mwanafunzi, kama kijana mdogo, anahitaji sana sapoti yetu. Na namna nzuri ya kumsapoti ni kufuatilia kazi zake, kulike, kucomment ama kutoa maoni na kuzisambaza kazi hizi, ili basi tumtie moyo, ili basi tumuongezee hamasa katika kufanya kazi zake. Hakika Gertrude amejitahidi sana, mtaona jinsi alivyojituma katika kuhakikisha tunapata maarifa yanayohusiana na mazingira, na wakati huo yeye mwenyewe akijifunza, kwa sababu naye ni mwanadamu, bado ni kijana, akijifunza umuhimu wa kuendeleza mazingira haya. Ni matumaini yangu makubwa kabisa kwenu kwamba kipindi hiki mtakipenda, mtakifuatilia na mtayafanyia kazi yale yote mtakayo yaona na kufundishwa. Asante sana ndugu mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema wa kipindi hiki cha Tuyatunze Mazingira. Asante mpaka wakati mwingine.